Hi guys, leo kwa kutumia nywele inaitwa American Dread tunaenda kupata huo mwonekano kama ambao umeuona, na ndani ya package unapata hivyo viurembo vya kuweka kwenye dread zako kama ambavyo umeviona. Hivyo ni viurembo ambavyo viko vya gold, kwa hiyo unapata zawadi ya hizo accessories kwa ajili ya kudecorate style yako ya nywele. Na kama ambavyo umeona hizi dread ni nyembamba, kwa hiyo zinapita vizuri kwenye nywele zako bila kuumiza ngozi yako, na pia zina urefu mzuri na wana rangi mbalimbali. Msuko wa ndani kama ambavyo unaona amesuka modo wetu, nimemsuka Kilimanjaro, na lengo la kufanya hivi ili niweze kumbana katikati, akitaka kubana katikati, akitaka kuachia, ili aweze kuwa na choices nyingi za style. Kwa hiyo nitaitumia rasta kama ilivyo, sitoikata wala sitoipunguza. Na kumbuka nimekwambia hizi dread ni nyembamba na ni nyepesi sana, kwa hiyo hata kama zitajaa kichwani kwako hazitoleta uzito na wala hazitokaa vibaya. Yeah. Na pia wana rangi nzuri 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 nzuri, wana kila aina ya rangi kwenye hii nywele, kwenye hii rasta. Yeah. Na pia unapoisuka hauwezi kupata shida kupitisha kwenye msuko wako au kwenye nywele yako asilia, wala hutopata maumivu yoyote. So kwa kuwa nywele nilizomsuka ndani ni kubwa kubwa kidogo, kwa hiyo hapo kwa chini kabisa naweka kwenye kila unywele naweka rasta mbili, yani piece mbili za rasta, ili niweze kupata ujazo mzuri na iweze kuepuka kuwa na mapengo. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukasuka msuko wa ndani ukawa nywele kubwa kubwa ili kuweza kupata hiyo style kama ambavyo unaiona, and I hope you guys mnaelewa vizuri. So kwenye unywele mmoja naweka rasta mbili kwa huko chini, yani kwa huko nyuma ya kisogo chake. Ninavyoendelea naendelea tu kuweka nywele moja moja, na kumbuka unaposuka usijaze sana nywele kisogoni. Nywele haitakiwi ijae kisogoni wapenzi, so inatakiwa ijae hapa kwenye crown ya kichwa chako, yani hapa juu ya kisogo ndipo ambapo nywele inatakiwa ijae. Kwa hiyo huko kwingine utaziweka karibu karibu huko chini kabisa, huko nyuma ya kisogo chini, lakini huko kuna kuendelea unaweka tu kawaida, yani usiziweke karibu karibu. So naendelea kusuka na ninafanya crochet ya kawaida kama ambavyo unaona, wala sifanyi crochet yoyote ambayo iko special. So yeah, nafanya tu crochet ya kawaida, kasoro tu kwenye sehemu ya way nitafanya knotless crochet. Kwa hiyo hii nywele ni rahisi sana kusuka, wewe mwenyewe unaweza ukajisuka au unaweza ukaenda kuomba mtu akakusuka mistari ya ndani na ukajisuka mwenyewe, ukajicrochet mwenyewe. So nimeshafanya huko kote na kuja sana malizia hapo sehemu ya way. Kumbuka sehemu ya way narudia tena, nimerudia hii mara nyingi sana kufanya knotless crochet ili vile vifundo visionekane. Hakikisha unaingiza sindano kuelekea upande wa way, kisha unavuta nywele yako, I mean rasta yako, na baada ya hapo kwenye kufunga unaingiza upande mmoja wa rasta kama hivyo, ili uweze kuziba au kuficha vile vifundo vya rasta. Yeah, so nafanya namna hiyo, na upande huo mwingine kwenye nywele huo mwingine pia sindano itaelekea upande wa way, kisha kwenye kufunga naingiza upande mmoja wa rasta ili iweze kukaa vizuri na kuficha hivyo vifundo. So I hope you guys mna sikukuu yenu inaenda vizuri na mna malengo mapya kwa ajili ya mwaka mpya unaokuja. Yeah, so hopefully nitashare na nyinyi malengo ya mwaka 2020, malengo yangu, na pia nitawapa feedback ya vision board yangu ya mwaka uliopita soon. Tuombeane uzima. Yeah. So na natumaini nanyi mnajiandaa kwa ajili, au wengine mmeshatengeneza vision board zenu kwa ajili ya mwaka 2020. Nami nitakuja nitashare nanyi jinsi gani nimetengeneza malengo gani au na malengo gani juu ya mwaka huu unaokuja na yapi ambayo nimeyatimiza kwenye vision board yangu iliyopita. So guys, I hope tutashare hii nanyi mtatoa comments zenu, nanyi mtachangia, tutashare ideas, tunaweza tukafanya kwenye tukaingia live tukafanya hii kitu au yeah, anyhow ambapo itakuja nitawajulisha. Na thanks for Asante kwa support yenu, asante kwa kila mmoja ambaye amesubscribe na hata wewe ambaye hujasubscribe lakini unaangalia vipindi vyangu, barikiwe sana na endeleeni kufuatilia, pia kushare kila ambacho nakipost na pia msisahau kunifollow Instagram @vivianatz.official. Kuna picha nyingi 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 na post inspirational nyingi na post kuhusiana na mambo ya urembo. So yeah, pia najibu maswali yenu huko kwenye Insta mkinitumia inbox, na pia kama nachelewa kujibu eleweni tu kwamba sifanyi kwa makusudi na wala sio kwamba na ignore, lakini ni kwamba labda nakumbwa na majukumu, lakini nitakujibu either way, nitakujibu tu. So asanteni kwa wale wote ambao mnafuatilia Instagram yangu na pia mnaniuliza maswali kuhusiana na urembo, kuhusiana na maisha, kuhusiana na kila kitu. So baada ya kusuka tunaenda tena kuweka sasa ule urembo wetu ambao unaukuta kwenye rasta yako ya American Dread. Kwa hiyo Darling wenyewe ameamua kukuwekea hivyo viurembo ili uweze kupata huo mwonekano na pia kuongeza nakshi kwenye style yako ya nywele. Kumbuka hii ni American Dread kutoka kampuni ya Darling, na Darling kiukweli wamefanya wonders, wanaendelea kufanya wonders kwenye swala zima la kuwaletea nywele za aina mbalimbali, za design mbalimbali ili muweze kupendeza, na wanaenda kulingana na wanaenda na wakati. So you guys usikose kufuatilia kitu gani kipya wametoa, nywele gani mpya wametoa, ili uweze kupendeza na kubadilisha muonekano wako. So I think unaweza ukamuona mrembo wetu amependeza kama hivyo, na una uwezo wa kubana hii nywele ambayo imesukwa hapa, ukabana style yoyote ambayo unataka wewe kubana. Sio lazima ubane mimi ambapo nimembana, yeah. Lakini una uwezo wa kubana katikati kama hivyo, una uwezo wa kuziachia, una uwezo wa kubana style yoyote na kubuni style yoyote na ukapendeza na hii rasta ya American Dread. Kumbuka ni nyepesi kuliko maelezo na pia zina mvuto wa kipekee. Thanks for watching guys. I love you so much. Bye bye.